Ya uzinduzi huo tumezungumza na viongozi wa Shirikisho la Viwanda Tanzania pamoja na viongozi wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara ambao wao walikuwa na haya ya kusema.
Asante. Kwa majina naitwa John Matthew Mnali, ni mkurugenzi wa idara ya uhamasishaji kutoka Kituo cha Uwekezaji. Kama mnavyofahamu, majukumu ya Kituo cha Uwekezaji ni kuhamasisha uwekezaji wa ndani na wa nje. Kwa hiyo kupitia maonyesho haya kwetu sisi watakuwa wameturahisishia kutuletea wale wawekezaji tarajiwa nyumbani. Kwa hiyo kwa maana hiyo kupitia jukwaa hili tutaweza kukutana na wawekezaji ambao tayari wanafanya biashara zao mbalimbali au ambao watakuwa wanakuja kufanya maonyesho kwenye sekta ya viwanda. Kwa hiyo kwetu sisi wao ni wawekezaji tarajiwa. Kwa hiyo tutaweza kupata fursa ya kuzungumza nao na kuwaonyesha maeneo mbalimbali ambayo wanaweza kufanya uwekezaji wao nchini. Lakini zaidi ya hayo, kama mnavyofahamu, Kituo cha Uwekezaji pia kinatoa huduma zile za kuwasaidia wawekezaji hao kuweza kupata vibali na leseni mbalimbali. Na hivi karibuni tumeshaanza kuandikisha wawekezaji, yani wale wanaopata leseni na vibali kupitia njia ya mtandao. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kwa wawekezaji wale kupata taarifa za uwekezaji, fursa mbalimbali za uwekezaji zilizoko nchini, lakini pia namna ya kupata usaidizi wa kuweza kuanzisha miradi yao ya uwekezaji nchini. Asante.
Nitajaribu kuzungumza kwa kifupi sana. I would want to be as brief as I can be by saying, first of all, repeating exactly what the MC has just told us, that today we are here for just one main purpose, launching Tanzania International Manufacturers Expo. This is something that has never done before. We have been doing it in very small scale, but now we want to make it grand for a number of reasons. Now, in doing so, what we are doing, we are joining hands with our brothers from TanTrade in promoting both international and local trade as well as industrial development. Kwa hiyo naomba sana sana nianze kwa kuwashukuru sana TanTrade. Thank you for joining hands with us in doing this thing, something that we believe is very important for this country, and it will go a long way in promoting industrial development in our regions, particularly, and inside Tanzania as well. October. By the way, this event is going to be held from the 4th to the 6th of October this year. Now, having said that, I would also want to take this opportunity to highlight the fact that immediately after the expo, we are going to have the Manufacturer of the Year Award, the President's Manufacturer of the Year Award, that is a flagship event for CTI and the industrial sector in the country. Na pale kwenye expo, if I may use Kiswahili, tutakuwa na viongozi wetu wa biashara kutoka Tanzania na nje ya nchi wanazungumza. Tutatoa nafasi ya kuzungumza kwa sababu ni siku tatu. And it's going to be really professional business. Mazungumzo yao ni hayo ya biashara, tufanyeje, tushirikiane hivi kwamba tufanye vizuri. Kwa hiyo kama nilivyosema tena, baadaye tutamalizia na PMAYA, kwa maana sasa tutatoa awards kwa wenye viwanda waliofanya vizuri ile siku ya mwisho. Kwa hiyo mimi ningependa niishie hapo, lakini nitoe ombi tu kubwa sana kwenu nyinyi mliokuja, all of us who are here, stakeholders, let's do everything in our powers, tufanye kila linalowezekana ili kwamba tupate hayo maonyesho mwaka huu ambayo yanafanana na heshima ya nchi yetu, yanafanana na heshima ya majirani zetu, ili tuweze kupiga hatua katika nchi zetu.
Da, mzee wangu Tenga hapa alikuwa anatakiwa atoe introductory remark, lakini mwisho wa siku amezungumzia event nzima. Kwa amenifilisi kweli kweli yani, lakini I don't know. I'll try to play my part as an event organizer and coming from Tanzania Trade Development Authority, which is an institution mandated to organize, to collaborate, and administering all these expos in Tanzania. Kwanza kabisa niwashukuru members from the diplomatic missions, international organizations, representatives who had a chance to get it in here. I know there are people from Iran, from Uganda, from Zambia, from Malawi, our neighboring Kenya. All of you, you have spent your time today so that you can give us a hand on this very, very extraordinary event which you are planning to do it on October. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwashukuru ndugu zetu waandishi wa habari, makampuni mbalimbali ambao wameweza kupata muda wa kuweza kuja katika siku ya leo. Naomba niseme tu kwamba protocol imefuatwa na mimi niongee mambo machache sana kuhusu hii coming event. CTI na TanTrade wameingia makubaliano ya kuhakikisha from this year going forward we'll be having this manufacturing expo, which will be comprising of different countries, will be coming here to showcase, but also to have opportunity kuangalia maeneo mbalimbali tulionayo hapa nchini. Jana nilikuwa najaribu kuangalia some informations duniani, wenzetu expo zao wanazifanya vipi na what is the main reason to do them. Nikaja kugundua kwamba expo kubwa ni Canton Fair ambayo inafanyika China, ambayo it attracts more than 132 million people ambao wanaifuatilia ile fair. Ukiangalia mafanikio yao makubwa yalianza kama tunachokianzisha sisi sasa hivi kati ya CTI na TanTrade. Tunachokihitaji kikubwa ni kuungwa mkono both with the local stakeholders and international stakeholders. So I was very pleased here today kuona number of diplomatic representatives here, kwa sababu moja kati ya watu ambao wanatusaidia sana to make sure this event inafikia viwango vile ambavyo tunakuwa tunavitegemea sisi na CTI ni hawa international participants to make it real international event. Kwa upande wetu TanTrade, kwa upande wa CTI na Radian ambaye ni event organizer, tumejipanga vizuri sana. What we need to make sure this first event ikamark a critical juncture kati ya maonesho ambayo yamekuwa yakifanyika nyuma huko na ambayo kwa sasa kwenda mbele. Idea hii haijaanza leo, ni ya muda mrefu, lakini for the first time CTI wameweza kukaa na TanTrade wakasema kwamba no, we have to make this a reality. Kwa hiyo I urge both, as I've been saying, local stakeholders and international stakeholders to make this event a memorable one. Mafanikio ya Expo yamegawanyika katika maeneo mengi sana. As you have been saying, the executive director of CTI, we are planning to have the exhibition, we'll be having the B2B, we'll be having the business forum, we'll be having public-private dialogues inside the venue. So I would encourage all of the stakeholders, the local manufacturers, international manufacturers, to take advantage of this very unique event.
Na kama ambavyo umeweza kusikia, ni maonesho ya kwanza ya kimataifa ambayo yanatarajiwa kufanyika hapa jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Ana Mbawala, nyuma ya kamera nilikuwa na Motel. Nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Na kama ambavyo umeweza kusikia, ni maonesho ya kwanza ya kimataifa ambayo yanatarajiwa kufanyika hapa jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Ana Mbawala, nyuma ya kamera nilikuwa na Motel. Nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.